Kwa kuzingatia kuwa zoezi hili ni endelevu, kabla sijahitimisha maelezo yangu haya mafupi, nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa yako masuala ambayo pia yanatakiwa kuzingatiwa. Moja, taasisi zote zenye dhamana ya masuala ya ardhi na makazi, hakikisheni mnakuja na mikakati thabiti ya kutatua migogoro ya matumizi ya ardhi yaliyoainishwa wakati wa utekelezaji wa zoezi hili, pamoja na kutoa miongozo ya namna bora ya kushughulikia changamoto za Watanzania wenzetu kuishi katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria, ili kuhakikisha wananchi wote wananufaika na fursa zitakazotokana na zoezi hili. Mbili, mpango wa uendelezaji wa mfumo System Sustainability Framework unaotoa mwongozo wa shughuli zote za anwani na makazi zitakazofanyika utumike vizuri ili kufanya zoezi hili kuwa na thamani wakati wote. Tatu, viongozi katika ngazi zote hususan kwenye tawala za mikoa na mamlaka za mitaa, hakikisheni mnasimamia kikamilifu utunzaji wa mifumo sambamba na kulinda miundombinu ya anwani za makazi kwenye maeneo yetu. Agizo la nne, viongozi na watendaji, hakikisheni kuwa jamii inaendelea kuelimishwa ili kujua manufaa sanjari na kutumia fursa zitokanazo na uwepo wa anwani za makazi katika maeneo yao. Lakini tano, wizara zote, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa, endeleeni kushughulikia changamoto zote zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa operation ya anwani na makazi na kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakuwa endelevu. Sita, uhakiki wa majina na mitaa katika vibao uendelee kufanyika ili kujiridhisha na usahihi wake. Hii ina maana kwamba pamoja na kwamba zoezi hili ukomo wake ni tarehe 30 mwezi Mei, lakini nataka nieleze zoezi hili bado ni endelevu mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mitaa yote imepata majina, mitaa yote imebandikwa majina ya kuanisha, imebandikwa vibao, lakini nyumba zote zimepata namba. Hiyo ndio tutakapokamilisha, ndipo tutakapokuwa mwisho wa zoezi hili.